Nimefurahi sana baby leo kuwa na wewe katika eneo hili, na mimi nitaenjoy sana, nitafurahi sana kwa raha sana yani. Yaani nimefurahi sana, au unasemaje?
Kweli.
Sasa baby, nafikiri kwanza ondoa shaka. Hapa tulipokuja ni sehemu nzuri tu. Umeona? Kwa hiyo usiwe na wasiwasi kwamba eti ukaona haya mapoli mapoli ukajua labda kuna vibaka. Umeona? Sehemu ambayo haina vibaka. Hili eneo lote, umeona kama pale, hili eneo lote lile pale ni eneo la jeshi, umeona? Alafu huku ni eneo la usalama. Kwa hiyo sisi sote hapa tumezungukwa na usalama wa taifa. Kwa hiyo hata sisi hapa tulipokaa tunalindwa na usalama.
Lakini hapa si barabara.
Hii ni barabara hii inateremka mpaka pale, sema pale chini pale kuna mabomu.
Mabomu?
Pale wamefunga mabomu. Kwa hiyo kama kuna mtu anapita labda na kitu cha magendo, akifika pale analipuliwa.
Ah ah.
Unalipuka, unakufa kabisa, yani unakufa kabisa, unalipuka yani. Wamefunga mabomu hapo chini. Kwa hiyo hata sisi ina maana kwa sababu tumekuja hatuna shida yoyote wala hatujaja na silaha. Tuna relax. Hawakatazi ku relax, ni vizuri tu tunakaa hapa tunazungumza, tunajadiliana, tunajua tunafanya nini. Au sio baby?
Sawa.
Sasa baby, mimi nafikiri labda kikubwa nilichokuletea huku kitu kimoja ni kwamba mimi bwana, kama nilivyokuambia, mimi nakupenda. Kama nilivyokuambia kwamba hamna shida yoyote, hapa ni pazuri tu. Kwa hiyo ondoa shaka, tutakaa tutazungumza vizuri.
Vipi? Kuna tatizo? Wewe, Kizigo.
Baby, naona kama sielewi elewi. Naona kama kidogo mambo hali haijakaa vizuri, lakini hamna shida. Ili eneo lote ni eneo la usalama tu, hamna shida yoyote. Umeona kama nilivyokuambia baby kwamba mimi nataka nikuchukue ili tuweze kuishi wote.
Na hapa nyuma hamna hata
Baby, mbona kama sielewi elewi hapa? Umeona sasa baby? Kama nilivyokuambia kwamba
Kwani una matatizo gani Kizigo?
Tafadhali usisahau kusubscribe channel hii ili uwe wa kwanza kupata taarifa ya video mpya kila inapouploadiwa.